Dodoma, Soro wenyu. The Same Qualities Foundation ushirikiano na hospitali ya mkoa ya Dodoma yaani General wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaoanza tarehe 26 hadi 30 Juni. Mzazi unaomba kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji kwa ajili ya usajili. Upasuaji huu ni kwa udhamini wa Smile Train. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0759 999 888 na 0756 600 575. The Same Qualities Foundation, tunarejesha tabasamu.
Mtazamaji wa SQF, karibu sana katika kipindi chetu hichi cha My Specialist, na leo katika kipindi hichi cha My Specialist tutakuwa tukizungumzia hedhi salama. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza katika hedhi, na leo tutazungumza na daktari lakini na wadau pia ambao wanahusika kutoa elimu kwa jamii lakini kusaidia jamii kuhusiana na hedhi salama. Mimi ni Samueli Daudi, nyuma ya kamera yupo Kelvin Mashina. Tutakuwepo hapa na tutatoka nje leo kidogo tuzungumze na watu mahospitalini, tutaenda tumpate daktari, lakini tutaenda katika ofisi za wadau wetu ili tuweze kuzungumza nao. Kuwa na sisi mpaka mwisho. Mtazamaji wa SQF, leo tumefunga safari mpaka katika hospitali hii ya St. Thomas, na leo sisi tunazungumzia masuala mazima ya hedhi, na hii wiki hapa inahusiana sana na hedhi duniani kote, na leo nimekutana hapa na Daktari Kelvin, niko naye hapa na tutazungumzia haya masuala ya hedhi. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Karibu mno.
Asante.
Daktari, leo tunatamani tuzungumze sana kuhusiana na hedhi, hedhi salama, lakini tunatamani kujua kwa undani kabisa kuhusiana na hedhi yenyewe. Ni wakati gani sahihi wa binti kupata hedhi?
Okay, kwa kawaida kupata hedhi kunatokea kati ya miaka, kunaanza miaka 10, binti akiwa na miaka 10, lakini mpaka miaka 15 pia inaweza ikatokea. Mara chache miaka ikizidi miaka 15 au 16, huyo binti inabidi afanyiwe vipimo kutambua kwa nini hedhi imechelewa. Kwa hiyo kwa kawaida ni miaka 10 mpaka 15 ndo tunategemea binti au ameshavunja ungo na ameanza kuona hedhi zake.
Kwa hiyo bila kuvunja ungo huyu mtu hawezi kupata hedhi.
Yes, ndio. Kwa hiyo kuna hatua tofauti za mtu kuvunja ungo. Au kubalee, ngoja niseme. Kwa hiyo kubalee kunaanza na kuonekana kwa wanawake, ataonekana kwanza maziwa, na kwa kawaida hedhi anaanza kuona miaka 2 hadi 3 baada ya kuanza kuona maziwa yake akiwa yametokea, ambao ni stage ambayo inaitwa thelarche kwa jina la kitaalamu.
Kwa hiyo ni procedure gani au ni mchakato gani unafanyika katika mwili ili kuanza kupata hiyo hali ya hedhi?
Sawa. Sasa kuna system ambayo ni very very delicate ambayo inahusisha sehemu kadhaa kadhaa za mwili, inaitwa HPO axis. Inamaanisha hypothalamus, pituitary na ovary. Kwa hiyo hizo ndio kifupi chake. Kwa hiyo huo muhimili nikisema hiyo axis ina coordinate na wasiliana moja moja na kingine kwa taratibu sana, kwa njia ambayo ni very delicate ili kuleta hedhi. Kwa hiyo inapofika kipindi cha kuona hedhi au kubalee, kuna sehemu ambayo kwenye hypothalamus inatoa hormone ambayo huwa inaanza kutoa kwa pulsatile, kwa sijui nitumie neno gani, lakini ni kwa namna kama kwa mawimbi hivi, kwa mfumo fulani. Ile hormone ndo inaamsha pituitary na inaamsha vile vile ovaries ambazo ndo mfuko wa mayai ya mwanamke, ambao sasa inaanza kutoa hormones ambazo ni estrogen na progesterone, ambazo sasa zinaleta kukua kwa ukuta wa kizazi pamoja na hedhi. Kwa hiyo hizo hormone zinaleta kujenga ule ukuta wa kizazi, na kati ya Siku zinavyosogea kuanzia mzunguko wa kawaida wa mwanamke ambao wengi tunajua ni kuanzia siku 28, lakini inaweza ikaongezeka au ikapungua kwa siku 7. Kwa hiyo mtu mwenye siku 21 pia tunasema hana shida. Siku ikienda mpaka siku 35 mzunguko hauna shida, ila ikizidi hapo, ikipelea hapo, ndio kuna shida. So hizo hormone zinafanya kazi kwa ushirikiano, nyingine zikiongezeka na nyingine zikipungua, ili kuleta ule ukuaji wa ukuta wa kizazi, na baadaye ule ukuta wa kizazi baadhi ya hormones zikipungua, kama hamna urutubishaji, kama hamna ujauzito, zile hormones zinashuka. Kwa mfano, inapofika katikati ya mzunguko, mwanamke anapata ovulation, na akipata ovulation ile yai linatakiwa lirutubishwe. Kama lisiporutubishwa, zile hormone ambazo zingetokea baada ya kurutubishwa kwa yai hazisupport ukuta wa kizazi kuendelea kuwepo, hivyo ule ukuta wa kizazi unamomonyoka na kusababisha hedhi.
Okay. Je, ni vitu gani sasa vinaweza vikasababisha hedhi au mzunguko wa mtu ukabadilika au usitokee kabisa au asipate hedhi katika mwezi huo au katika wakati huo? Ni vitu gani hasa?
Sawa. Kuna vitu vingi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikasababisha mtu asipate hedhi ni ujauzito. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameshavunja ungo, kukosa hedhi kuko mara mbili. Kama nilivyosema hapo awali, kuna kukosa hedhi kuanzia kuzaliwa kwako. Mfano binti amefika miaka 16 hajaona hedhi. Hiyo tunaita primary amenorrhea. Lakini hiyo ni tofauti na mtu ambaye alishaona hedhi alafu baadaye hedhi zinakoma. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa kukosa hedhi kwa awali, ambapo ni kuite kwa awali, ambapo ni primary amenorrhea, kunaweza kukasababishwa na changamoto, labda mfumo wa mwanamke hauko sawa, labda haujadevelop kabisa. Anaweza akawa hana kizazi, au anaweza akawa na kizazi na kila kitu, lakini hormone hazitengenezi kabisa. Kwenye mfumo wa ubongo, kwenye hypothalamus kunakuwa na shida na hormone hazitengenezi kabisa. Lakini vile vile kuna condition kama inaitwa imperforate hymen, ambayo inakuwa ile kitu ambacho kiwambo ambacho kinakuwa kinatakiwa kivunjike ili kiruhusu damu kutoka, kinakuwa hakijavunjika. Hivyo damu anaingia hedhi, lakini damu haiwezi kutoka nje. Kwa hiyo inajikusanya ndani na kumsababishia maumivu kila siku za hedhi. Kwa hiyo ni upande mmoja wa kukosa hedhi ambako ni kwa awali, mtu ambaye hajafika hajaona kabisa. Lakini kwa upande wa pili ambapo mtu ashaona hedhi, ndio inatokea kama ujauzito ukitokea, mabadiliko ya mazingira, mfano mtu akiwa amesafiri labda, au stress zinaweza zikachangia. Kuna factors nyingine kama vile watu wanaofanya mazoezi kwa wingi sana, athletes especially wale wanaokimbia wanafanya mazoezi magumu sana. Hiyo vile vile ina affect mfumo wa hormones na kusababisha mtu kukosa hedhi. Vile vile kuna tabia za kula ambazo zinachangia kubadilisha mzunguko wa hedhi. Kuna hali zinazoitwa mfano anorexia nervosa. Mtu anakuwa anajilimit hali chochote, anakosa kabisa chakula. Kwa ile hali ya stress inasababisha mwili kubadilisha mfumo. Lakini vile vile stress za kawaida tu za maisha vile vile zinaweza zikabadilisha mzunguko wa mwanamke na kusababisha kukosa au hedhi kuja mapema sana. Lakini kuna matatizo mengine ambayo, tatizo ambalo ni liko sasa hivi kwa wingi sana tunavyoliona, ambalo linasababisha watu kukosa hedhi, linaitwa Polycystic Ovarian Syndrome au PCOS. Polycystic Ovarian Syndrome inasababisha, ni hali ambayo bado kitaalam haijajulikana chanzo chake, lakini kuna sababu kadhaa kadhaa kama vinasaba na vitu vingine ambavyo vinasemekana kama kuchangia. Na katika hiyo hali mayai ya mwanamke yanakuwa hayawezi kupevuka, na kutopevuka kwa yale mayai kunasababisha ye aweze asipate hedhi. Kwa hiyo asipopata ovulation, ile mlolongo mzima unaofuatia pale Ambao kwenye mzunguko wa kawaida ungetokea hautatokea, hivyo mwanamke hatapata hedhi. Matatizo mengine madogo madogo ambayo yanatokea pia vile vile kwenye kuchangia kukosa hedhi ni matatizo ya thyroid, mfano condition ambayo inaitwa hypothyroidemia ambapo mtu anakuwa na homoni chache za thyroid. Kuna condition nyingine kama hypoprolactinemia ambayo inasababisha hivyo hivyo, lakini hivyo vitu ni vya kitaalam, na mgonjwa anapokosa hedhi zake anabidi afike hospitali ili kujua kwa nini amekosa hedhi. Na yeah.
Kuna cases ambazo zinatokea na ukiangalia mtu anakuambia nilikuwa natumia vidonge vya uzazi wa mpango na sipati hedhi, na akaacha bado hapati hedhi. Ikifika tu wakati anaumwa anapata maumivu makali sana ya tumbo, lakini hedhi hapati, au akipata ni kidogo sana. Sasa hii kidaktari imekaaje hii?
Sawa. Kwa kawaida mtu kukosa hedhi kutokana na uzazi wa mpango inategemea ni njia gani ya uzazi wa mpango anatumia. Kama sindano, unavyochoma sindano unategemea hedhi zitaruka na vitu ambavyo mtu anaelimishwa. Vile vile kuna vipandikizi ambavyo tunavita implant na vyenyewe vinabadilisha mzunguko. Lakini kwenye swala la vidonge, vidonge kama vidonge vikimezwa kwa ule mtiririko wake haviwezi kusababisha mtu kukosa hedhi, kwa sababu vidonge vyenyewe vile vya uzazi wa mpango huwa vinatumika kama matibabu ya kuleta hedhi. Kwa hiyo mgonjwa anapokuwa mfano amesema ametumia vidonge, na tukua ufahamu ametumia kwa muda gani, na kuna njia za uzazi wa mpango ambazo ni za muda mfupi na za muda mrefu na njia za kudumu. Kwa hiyo inabidi ufahamu ametumia muda gani, lakini unaweza kukuta alikuwa na changamoto kama ya kupevusha mayai, haoni hedhi, labda amepewa na daktari hizo dawa kwa ajili ya kumsaidia kuona hedhi. Kwa hiyo akizisimamisha zile dawa, hedhi inatakiwa iendelee, lakini saa nyingine anaweza asipate hedhi, lakini dawa za majira za kumeza vidonge COC sio moja kwa moja zinaweza zikaleta mtu asione siku zake, japo uvurugaji wa siku unaweza ukatokea hapa na pale kutokana na njia mbalimbali za uzazi wa mpango.
Lakini anapaswa kuziona.
Ndio.
Okay. Sasa nini kifanyike labda kwa mtu ambaye haoni siku zake au ana matatizo ya kuona siku zake, yani kupata hedhi? Nini ambacho mnashauri kifanyike daktari?
Okay, sawa. Kama nilivyosema hapo awali, mtu anatakiwa kwanza afike hospitali kutokana na dalili zinavyompelekea. Kitu cha muhimu ambacho labda ningesema, mwanamke anapovunja ungo, miaka kadhaa ya kwanza, miaka michache ya kwanza, ile axis ambayo niliongelea muhimili unakuwa haujakomaa. Kwa hiyo zile siku za kwanza hedhi yake itakuwa haitabiriki, haiendi kwa wakati, inaweza ikaruka kwa sababu ule muhimili haujakomaa. Lakini vile vile huyo mtu anatakiwa aeleweshwe, watu wafahamu kwamba hii inatokea, na vile vile kama inamsumbua na anaweza kaja akamwona daktari vile vile kwa matibabu. Lakini kwa watu wengine ambao wanapata changamoto ya kuona siku na ambao sio wajawazito, ni vema wakaja kufuata matibabu au kufuata utaalam ili kujua changamoto ni nini. Je, changamoto ni prolactin, labda hiyo hormone ambayo iko juu sana, au changamoto ni thyroid hormone, au changamoto ni ana polycystic ovarian syndrome. Kwa vitu kama hivyo lazima vifanyiwe uchunguzi. Na kuna baadhi ya watu ambao siku zao vile vile zinaweza zikakoma mapema sana kabla ya wakati. Tunajua mwanamke ana kipindi anachofikia siku zake zinakoma, lakini kuna wanawake ambao wanaweza wakakoma kabla ya ule wakati. Tunafahamu kwamba menopause ambao ndo kukoma kwa siku za mwanamke kunaanzaga baada ya miaka 45 kuendelea. Zaidi sana sana tunaona ikiwa mtu miaka 50, about miaka 50 roughly. Kwa hiyo wengine wanaweza wakakoma mapema sana kuona siku zao.
Na hiyo inaweza ikawa kwamba wana changamoto ambayo inamaliza mayai yao kabla ya wakati, ambayo inaitwa premature ovarian insufficiency. Kwa hiyo hizo changamoto zote ni lazima ziangaliwe. Kutokuona siku zako kunahusikana kwa karibu sana na kushindwa kubeba ujauzito, kwa sababu kutokuona siku kunahusiana kwa karibu sana na kitu kinachoita anovulation, kwamba mayai hayapevuki. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kwamba hili tatizo linatakiwa liangaliwe na wataalam, na vile vile ijulikane kama wanahitaji kubeba ujauzito, wapewa matibabu husika kwa ajili ya kupata ujauzito.
Okay. Mtazamaji wa SQF, tumemalizana hapa na daktari na kuna mengi ambayo umeyasikia, lakini sisi safari yetu bado inaendelea. Tukakutane na wadau ambao wanatoa elimu, wanatoa misaada kuhusiana na hedhi salama.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Dodoma, soro wenyu. The Same Qualities Foundation ushirikiano na hospitali ya mkoa ya Dodoma yaani General wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaoanza tarehe 26 hadi 30 Juni. Mzazi unaomba kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji kwa ajili ya usajili. Upasuaji huu ni kwa udhamini wa Smile Train. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0759 999 888 na 0756 600 575. The Same Qualities Foundation, tunarejesha tabasamu.
Mtazamaji wa SQF, kama nilivyokuambia kwamba tupo katika harakati za kuwatafuta makampuni, mashirika ambayo yanahusiana zaidi sana kuwafikia wananchi au kuwafikia mabinti na wakina mama hasa katika swala hili zima la hedhi salama. Nipo na Seti Johnson. Huyu ni mratibu wa swala hili la hedhi salama na mambo ya kiafya katika shirika la FIDA International. Karibu sana ndugu Seti.
Asante sana. Nashukuru.
Tunatamani kufahamu changamoto zipi, umekuwa ni mmoja kati ya walimu ambao wanaenda katika vijiji, mashule, vyuoni kwenda kufundisha. Ni changamoto zipi ambazo mnazibaini kwenye jamii yetu hii?
Ya, nashukuru sana. Kama alivyonitambulisha, naitwa Seti Johnson, ni mratibu wa mradi wa afya ya uzazi salama na hedhi salama katika shirika la FIDA ambalo tunafanya kazi na kanisa la FPCT, tuna Ndoto program. Kimsingi tangu tumeanza changamoto ziko nyingi sana kwenye jamii, hasa kwa watoto wa shule na watoto ambao hawako mashuleni, lakini bado changamoto ni kubwa. Na changamoto zinatofautiana mijini na vijijini, changamoto ziko tofauti. Kwa watu wa mijini kidogo sio sana kama vijijini, kwa sababu swala kubwa vijijini ni upatikanaji wa hivi vifaa haupo, lakini bado elimu ni changamoto tofauti na mjini. Mjini kidogo elimu wanayo, lakini inawezekana ni changamoto ni upatikanaji wa hivi vifaa kwa sababu ya gharama na vitu kama hivyo. Labda nizungumzie vijijini kwa ufupi. Swala kijijini, changamoto kama nilivyosema ni kubwa sana kwa sababu mashirika mengi hayafiki kule kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanaishi bila kuwa na elimu kuhusiana na masuala ya hedhi. Na hiyo ni changamoto ambayo inawapelekea kwenye changamoto zingine za kiafya, hasa katika afya ya uzazi. Na kuhusiana na vifaa, kulingana na utafiti mdogo tuliofanya, Tumegundua vijijini wanatumia sana vitambaa kuliko hizi pedi, na hii ni kwa sababu pedi hazifiki kule vijijini. Maduka mengi ukitembelea utakuta hakuna hivi vifaa vya kujistiri. Kwa hiyo msichana anaamua tu kutumia chochote kile kinachokuja mbele yake, mradi tu aweze kujistiri. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tumeiona kwa sehemu za vijijini. Na kwa upande wa mjini bado changamoto zipo, lakini sio kubwa kama nilivyosema. Elimu ipo, lakini bado upatikanaji wa vifaa au pedi ni issue, kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kununua mara kwa mara hivi vifaa, na ukilinganisha na bei zinazouzwa madukani bado ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tuseme kwamba sehemu zote changamoto zipo.
Kwa hiyo sasa kama shirika nyie hasa mnawasaidiaje sasa kutatua ili tatizo ambalo nyie mmelibaini?
Shirika letu tumejikita zaidi kwenye kutoa elimu kwenye jamii, lakini pia pale inapowezekana tuna support na vifaa hasa kwa watoto ambao ni hawajiwezi, tunawaitaga vulnerable children, na wakati mwingine kwa watoto ambao ni wana ulemavu. Lakini zaidi tumejikita kwenye kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa jamii, lengo ni kwamba tuweze kubadilisha mindset za wazazi, lakini wakati mwingine tunakutana na viongozi wa kijamii ili tuweze angalau kuhamasisha. Tunafanya kama advocacy, sisi tuhamasishe wao wafanye kwa ajili ya vijana, kwa sababu hatuna uwezo wa kutoa vifaa kwa watoto wote au kwa watu wote wanaokutana na changamoto hiyo. Basi tunahamasisha serikali, tunahamasisha viongozi wa kijamii angalau waweze kuliona hili jambo ni la muhimu sana kwenye jamii na waweze kuwasupport wale vijana.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Dodoma, soro wenyu. The Same Qualities Foundation ushirikiano na hospitali ya mkoa ya Dodoma yaani General wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaoanza tarehe 26 hadi 30 Juni. Mzazi unaomba kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji kwa ajili ya usajili. Upasuaji huu ni kwa udhamini wa Smile Train. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0759 999 888 na 0756 600 575. The Same Qualities Foundation, tunarejesha tabasamu.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Mtazamaji wa SQF, nipo katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Arusha, mitaa Njiro huku. Huku nimekuja kukutana na mwanadada ambaye ni mkurugenzi wa Reepad. Reepad hii ni kampuni ambayo inatengeneza pedi zile ambazo unaweza ukafua na ukavaa tena. Niko naye hapa kuelezea namna gani ambavyo anaweza akadili na masuala haya ya hedhi na nini ambacho kilimpelekea kuwa hivyo.
Kwanza kwa majina ninaitwa Refrin Alan Kombe. Ninafanya kazi na Reepad Sanitary Products ambao ni kiwanda kilichoko Arusha kinachotengeneza hizo taulo za kike hususan kwenye siku za wanawake za mzunguko, na pia ni secretary wa shirika la Little Angel Foundation ambapo pia inadili na mambo kama hayo. Machangamoto ziko nyingi na mpaka kupelekea kufungua kiwanda, na maana tumekutana na changamoto nyingi sana katika jamii, ikiwa mimi kama msichana au kama mama na mama ambaye na mtoto pia anaona siku zake. Kwa hiyo hiyo ilisababisha kwanza tuweze kufikiria namna ya kutatua tatizo. Kwenye jamii matatizo yako mengi sana sana, na ndio maana sisi tunaweza kufocus sana kwenye hii area ya hedhi salama. Na ukiangalia sasa hivi mwezi huu ni mwezi wa hedhi salama duniani.
Lakini watu wengi pia bado hawajajua maana hiyo hedhi salama ni nini, kwa sababu hedhi na hedhi salama ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tukizungumzia hedhi yenyewe ni hedhi kama hedhi tu ambayo kila mtu anaipata na anaitumikia anavyotaka yeye. Lakini tukisema hedhi salama ni ile mtu anapata awareness au anafundishwa namna ya kuitumikia hedhi yake, kwa sababu matatizo tunayokutana nayo ni mengi, especially kwa vijana au watoto ambao wanaanza kupata mabadiliko ya mwili, ambao unakuta sasa wanatumia vitu mbadala baada ya kukosa vifaa vya hedhi ambavyo iwe ni za reusable, iwe ni za kawaida kabisa zile wanasema ni za kutupa. Nyingine ni changamoto bado hawajapata na hiyo elimu hawajapata. Na ndio maana sisi tulifikiria tufanye nini sasa ili sisi tuweze kufanya hiki kitu. Ndio maana haraka sana tukaanza kufungua kiwanda cha kutengeneza pedi hapa hapa Tanzania, kwa sababu mwanzo nilikuwa distributor kuzitoa nje. Ikawa ni bei ghali sana kuziingiza, kwa sababu kumbuka kwamba Tanzania au serikali imesharudisha VAT kwenye pads. Kwa hata kuzileta ilikuwa ni shida, kwa sababu zinakuwa bei kubwa sana, wanashindwa ku afford kununua. Kwa hiyo hiyo ilitupelekea sisi kuweza kufungua kiwanda ili tuweze kupeleka kwa unafuu na bei nzuri. Lakini kwa taarifa ya kusikitisha ni kwamba bado hii pedi inayotengeneza haijakuwa bei nafuu kama nilivyokuwa nategemea, tena bora nilivyokuwa nainunua hapo Uganda kuja kudistribute hapa. Kuja kutengeneza pia imekuwa ni ghali, kwa sababu material ipatikane Tanzania ndio wala Afrika, lakini unapoenda kununua ile material kule unanunua bei rahisi sana. China, Canada, wapi bei rahisi sana. Lakini kishaanza kufikia hapo njiani kuingia Tanzania, hizo kodi ni nyingi sana kiasi kwamba badala ya kuuza labda pedi shilingi 3,500 lazima uiuze hata 7,000, 8,500 kwa sababu inapitia mamlaka nyingi sana. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, hamna changamoto nyingine ambayo inahusiana na katika kiwanda.
Okay, taasisi yako imekuwa tu haitengenezi na kuzisambaza hizi pedi, lakini tu imekuwa ikitoa elimu kwa jamii. Vipi muamko kwa hasa familia zetu hizi? Muamko kwamba baba anaweza akaongea na mtoto wa kike kuhusiana na elimu hii ya pedi ya hedhi salama, au wazazi, uamko uko vipi kwa jamii?
Nitapenda nizungumzie sasa mimi na taasisi yangu au mimi na kiwanda changu. Sasa siwezi kuwasemea wengine kwa sababu kila anayekwenda kwenye jamii anakutana na changamoto kulingana na jamii anayokutana naye na uwakilishi anaoenda kufanya, kwa sababu mafunzo ya kufundisha jamii masuala ya afya sio kitu kirahisi. Kwanza jamii kukupokea na jambo kama hili sio kitu kirahisi. Kwa hiyo nitapenda nilizungumzie mimi kama mimi. Mimi hapa kuizifuata jamii kwangu imekuwa ni rahisi sana na kuwafikia jamii imekuwa ni rahisi sana, kwa sababu situmii pads kama kigezo cha biashara sana, ila natumia kama pedi zetu tunatumia kama kigezo cha kufikia jamii, kama kuwapa zawadi. Sawa eh? Na nikizungumzia zawadi namaanisha hata kama ni shirika limenunua pedi kwetu, na washauri msiende kuambia kwamba tumewaletea pedi, waambie tumewaletea nini? Zawadi. Kwa hiyo zawadi tunapowapelekea wewe, wa kwanza wanafurahia zawadi. Hakuna Mwafrika, sijui kwa wazungu, hakuna Mwafrika asiyependa zawadi. Kwanza anaanza kuisubiri ile zawadi kwa hamu. Ili akusikilize sasa, unaambia nina zawadi yako bwana, hebu tusikilizane kidogo. Mtu yote ukimwambia na zawadi yako anakaa chini na anakusikiliza. Kwa hiyo imekuwa ikiwa ni njia mojawapo watu si kutusikiliza, ndio tunaanza kutoa ile elimu. Elimu imepokelewa kwa watu wote, kwa wanaume na wanawake. Zamani ilikuwa ni ngumu sana wanaume kupokea hii elimu ya hedhi kwa wake zao na watoto zao. Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini tumejitahidi kadri ya uwezo tulionao au uwezo nilionao pia mimi kuelimisha hiyo jamii ya wanaume. Kwanza kutrain wanaume kwenda kutrain kwenye jamii kuhusu masuala ya hedhi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wa kiume nimewatrain sana ambao wanakwenda kule kutrain wanaume na wanawake na community. Kwa hiyo imepelekea wao pia kupokelewa kiurahisi na kuwakumbusha jamii kwamba hedhi sio issue ya mila wala sio issue ya culture, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na ndio maana mimi na wetu kwenye swala la Reepad Factory, kwanza tulianza tukiwa chini sana. Hii idea nilikuwepo nayo na nikamshirikisha mtoto wangu na mmoja hapo mfanyakazi wangu mmoja. Tulilichukua kama lilivyo, tulitafuta wafadhili, wakaanza kutufadhili mashine wengine na nini kwa kutumia idea. Kuna wengine walitusupport kabla, Lakini imekuwa ni solution kubwa sana kwenye jamii. Solution ya kwanza, wafanyabiashara wadogo wadogo wameweza kupata mafunzo ya kutoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na hedhi salama na kubeba mzigo na kwenda kuhudumia za jamii yao kwa kuuza na sio bure. Kwa sababu bwana, jamii tunasema ni maskini, lakini kuna watu wana hela. Ni elimu tu wamekosa, au tuseme ni knowledge wamekosa, ndio maana pengine hawezi kuona kama ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo wametokea watu ambao ni wafanyabiashara wanaweza kuchukua mzigo kwetu na kupata elimu na kwenda kufundisha wengine na kusambaza. Pia hapa tumeweza kuajiri, tunaajiri wanaume, tunaajiri na wanawake, tunaajiri na watu wenye ulemavu. Kiangalia pale chumba kile cha finish, yule dada ni asikii wala hawezi kuongea, lakini anafanya kazi kubwa kuliko kwenye finish, ndio head department, na anafanya vizuri sana. Ukiangalia kule kwenye factory juu, kuna yule dada ambaye kwa mashine ya mwisho, yeye hana miguu, lakini the best anashona kuliko watu wote, na saa nyingine anashona kwa kutumia huku kwenye mikono, lakini anafanya the best. Tuna mwingine hayupo leo, kuna ambaye hana mkono mmoja, ni sio kwamba hana, ili mkono wake kidogo na matatizo, lakini anafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hao comfortable kwenye kazi, kwa sababu wanajua kwanza wanapokea mshahara, cha pili wanafurahia mshahara wao kwa sababu wanaofanyia kazi. Unajua kuna ile kumsaidia mtu ambaye ni mlemavu, anajua nitasaidiwa mpaka lini. Sasa hao wanajua nimepata huduma nani, kazi rasmi. Kwa hiyo wanajua kabisa na sipewi kwa kubahatisha, napewa kwa sababu nafanya kazi nao ridhika. Kwa hiyo wanakuwa comfortable. Nina wanaume niliowajumuisha kufanya kazi hapa ambao wanafanya kazi za pedi za kike na wanafanya kila kitu na wateja wanaweza kuwaeleza kuhusu pads. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa sana. Apart from that, sisi tumeweza kudili na mazingira. Kwenye swala la mazingira, sisi tumeweka ile free kabisa kwamba there is no any wastage around. Kwa hiyo imepunguza zile pedi za kutupa, zimepunguza a lot of things. Kwa hiyo msichana akivaa pedi paketi moja anavaa zaidi ya mwaka mmoja. Nakumbuka mzunguko wa siku 7 wa mwanamke anaweza kutumia paketi 4 za kutupa, si ndio? Kwa hiyo hapo nimesevu watu karibia 50,000 au 200,000 kwa mwaka. 200,000 mara 12,000 mara 4,000 kwa mwaka, utaona kwamba nimeweza kupunguza uchafu kiasi gani mitaani. Kwa hiyo mimi kwangu namshukuru Mungu kwa sababu ni big deal. Sio hapo tu, tunawasaidia mpaka wamama wanaojifungua wanapata pedi zao kipindi cha kujifungua.
Mtazamaji wa SQF, leo tulikuwa nje tunazunguka kutafuta habari na kutafuta elimu ambayo imekufikia kwa leo, na mimi hapa sina la ziada. Mimi ni Samuel Daudi, lakini nyuma ya kamera ni Kelvin Mashina. Ni washukuru wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kukufikia wewe hapo kiganjani kwako au kwenye kompyuta, popote pale kwenye TV yako. Tunakushukuru sana, tunakupenda. Usisahau kusubscribe, kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama The Same Qualities Foundation, lakini katika chaneli yetu hii subscribe SQF TV. Tunakupenda, tunakujali.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Dodoma Soro wenyu. The Same Qualities Foundation ushirikiano na hospitali ya mkoa ya Dodoma yaani General wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaoanza tarehe 26 hadi 30 Juni. Mzazi unaomba kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji kwa ajili ya usajili. Upasuaji huu ni kwa udhamini wa Smile Train. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0759 999 888 na 0756 600 575. The Same Qualities Foundation, tunarejesha tabasamu.
Better.